Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa amesema hawezi kusema chochote juu ya hatua alizochukua Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye kutangaza kukihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuwa mshauri wa chama chochote. Lowassa ametoa kauli hiyo leo Disemba 5, 2019 wakati akizungumza na East Africa Television iliyotaka kufahamu juu ya uamuzi wa Sumaye, ambapo mwaka 2015 wote wawili walitangaza uamuzi wa kuhama chama hicho kwa kile walichokidai kutokuwepo kwa demokrasia ndani ya CCM. Mtangazaji Sango Joseph alimuuliza Lowassa swali na nukuu, jana Sumaye ametangaza kuhama Chadema na kuwa mshauri wa chama chochote. Kama mkongwe wa siasa nchini, nini maoni yako katika hili? Lowassa alimjibu Sango Joseph kuhusiana na suala hilo, kwa sasa mimi siwezi kuzungumza chochote, nadhani uniache tu. Jana Disemba 4, 2019 wakati akitangaza uamuzi wa kuhama chama hicho, Sumaye alisema kwa sababu kubwa ya kuhama ni kukosekana kwa demokrasia ya ukweli ndani ya chama hicho. Nikimnukuu, baada ya kutafakari kwa kina ustaarabu nasema toka sasa utakiwi. Wako watakaosikitika, nimelazimika kujiondoa Chadema toka leo hii. Mimi sio mwanachama wa Chadema na sijiungi na chama chochote, ila niko tayari kutumika chama chochote, alisema Sumaye. Hizi ni miongoni mwa update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.